Naitwa Abasi Mtemvu, mwenyekiti wa DDC wa siku nyingi tu. Kwa hiyo leo nimetakiwa nije nifanye kazi moja tu, kazi ya uzinduzi wa ugawaji wa control number wa eneo hili. Hili ni eneo halali la DDC. Mtu yote anaotambua hilo analijua, kwa sababu DDC wana hati ya halali. Na nimshukuru sana mkuu wa mkoa, sana sana. Nishukuru uongozi wa wilaya, nishukuru uongozi wa kata kwa mashirikiano mazuri, hatimaye leo tumefikia hapa. Niwahakikishie hili zoezi ni salama kwenu, kwa sababu baada ya zoezi hili mtapata hati, mtaishi kwa amani bila hofu. Na maamuzi haya yalifanywa chini yangu. Niliwaambia wajumbe kwamba tusifanye kama walivyofanya upande wa NSSF. Sisi tusihamishe mtu yoyote tulomkuta kwenye eneo. Tutafanya naye makubaliano, hatalipa kiasi kidogo, bei imepangwa ndogo kabisa. Atalipwa kiasi kidogo na atakabidhiwa hati yake. Lakini nataka niwaambie kitu kingine muhimu sana. Sasa hivi makata yote yanapiga hatua. Makata yote, mimi natembea kata zote Dar es Salaam. Makata yanajenga mahospitali ya kisasa, yanajenga mashule ya kisasa, kina mama wanapewa mikopo, vijana wanapewa mikopo, lakini siamini kama kata yenu huduma hizo mnapewa. Na hamwezi kupewa huduma hizo kwa sababu hata mlipokaa mmekaa leo mpo, kesho ni watu wa kuhama. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba zoezi hili kwenu litakuwa na nafuu kubwa, kwa sababu tunafungua ufunguo wa maendeleo Mabwepande. Matarajio yetu baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, eneo hili libadilike. DDC tumesema tutatoa, nimewambia GM waangalie eneo kubwa zuri kwa ajili ya shule ya msingi na shule ya sekondari. Lakini niwaambia kwa sababu DDC ni shirika la maendeleo, pia watafute eneo lingine kubwa, tuliongea pale ndani Mheshimiwa Diwani, kwa ajili ya kuweka michezo ya watoto na vitu va kuvutia. Kwa hiyo niwahakikishie zoezi hili kwenu ni salama, hamna haja kuwa na hofu. Na wale ambao kazi yao ni kuvamia maeneo ya watu, niwaombe waache, si tabia njema kwa mtu muungwana Mtanzania unakwenda unachukua maeneo ya watu alafu unayauza. Ni dhambi hata kwa Mungu. Eneo si lako, unalivamia, unakwenda unauza, au unafanya jambo lolote kinyume cha hapo, sio jambo zuri. Kwa hiyo niwaombe tuwe na amani. Ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, uongozi upo. Uongozi upo, utafute uongozi, kaa nao, eleza shida yako, utasaidiwa. Wala hatuna haja kuwa na hofu. Mikutano hii tumeanza siku nyingi na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, uongozi wa kata umekuwa kila siku ukishughulika na mambo haya. Kwa hiyo niwaombe mwenye shida yoyote, GM yupo, atakwenda naye pembeni au mtakwenda ofisini, mtaongea, lakini tunataka zoezi la kistaarabu na kila mmoja ahakikishe atapata haki yake bila tatizo lolote. Mheshimiwa Diwani, nakupongeza sana. Umenisaidia, mimi sijapata kukuona ukisema. Sasa leo ulivyosema hapa umenisaidia sana, nimeona uwezo wako, na inasaidia hata tunapozunguka uwajui watu, lakini ikifika mahala anaposema mtu ndio najua huyu Fulani uwezo wake uko hivi, uko hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tupokee kikao chetu leo ni kifupi sana. Tunatarajia leo tutakuwa na batch. Hii ni batch namba 1. Hii ni batch namba 1 ambayo watu wote ambao wako Malolo, Utulivu na Mwendokasi leo ndio watapewa karatasi zao na control number. Mpaka sasa vimeshapimwa viwanja 1810, lakini leo zitatoka control number 306, lakini tunaendelea na utaratibu. Na mimi niwaambie, najua wako wakubwa wengi wamechukua maeneo, hawana haja kuwa na hofu. Mtu yoyote ambaye kachukua eneo, DDC itampimia, watakaa chini, wataelewana, watamtengenezea hati yake halali. Kama una hati, wewe ujue una hati feki ambazo zilikuwa zinatengenezwa pale Kinondoni. Kwa hiyo hatuna haja kuwa na hofu. Nitoe tangazo hili kwa wote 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 waliochukua viwanja Mabwepande, waje DDC kiungwana tu, watapimiwa kiungwana na watakabidhiwa taratibu zote za kiungwana. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana sana, niwashukuru mno mno, na nitamke kwamba zoezi hili leo la kutoa control number tumelizindua rasmi. Asante.
Siku ya leo tumefanya uzinduzi wa barua za utambuzi wa watu ambao tumewapatia viwanja katika eneo hili la Mabwepande, lakini pia ni uzinduzi wa namba ya kulipia. Kama tulivyokubaliana toka pale mwanzo ni kwamba wananchi watalipia kiasi fulani cha fedha kulingana na ukubwa wa eneo la mhusika. Mpaka sasa hivi tumeshapima viwanja 1800 na kwa leo tumetoa barua za utambuzi kama 300 na bado tunatoa kwa awamu ya pili tutatoa viwanja kama 500. Baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo tumeanza na lile eneo ambalo lina wananchi wengi. Maeneo ya wazi bado tutaendelea katika utaratibu wa kuweza kukaa na wale wenye maeneo tuweze kuweza kupata suluhisho ya tatizo hilo.
Naitwa Veronica Barnabas Dionizi. Leo tumepokea control number, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuna hofu muda mrefu. Tangu DDC wamekuja, wamefanya zoezi la kutupimia na kututumia control number, kiukweli tumefurahi sana. Na tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wametuelewesha jinsi ya kulipa, tutalipa kila mtu na kiwango chake alichopangiwa. Tunawashukuru sana viongozi wa DDC kwa kutusaidia juu ya hilo.
Mimi naitwa Rafa Kitundu. Zoezi la leo tumelipokea vizuri na tunashukuru DDC wamekuja kutuondolea migogoro, na tunashukuru sana, na hata hiyo bei waliotuwekea ni bei ambayo rafiki, tunaishukuru mno.
Kwa hiyo wananchi wamepokea vizuri kwa furaha, na sasa hivi wanajiandaa, wako tayari kwa sababu ya utekelezaji. Na haya maamuzi ndio maamuzi ambayo yamechakatwa na serikali na hapa tumefikia hapa, lakini pia na wenyewe DDC kama DDC ambao ndio wenye eneo lao ndio wamependekeza bei hiyo. Pamoja mimi diwani, wao walipendekeza 8,000, lakini diwani nilisuguna nao nikawaomba wakafikia 6,500. Kwa hiyo hali ni nzuri, wananchi sasa walikuwa wanaomba kila mmoja apewe control number kwa haraka ili aanze utekelezaji kulipa, watokane na mgogoro wa ardhi ili waweze kupata maendeleo kama sehemu nyingine, kwa sababu mgogoro wa ardhi tushaambia kwamba ni chachu cha kutokupata maendeleo. Huwezi ukapata maji, huwezi ukapata umeme, huwezi ukapata shule, huwezi ukapata zahanati kama kuna mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo na wao sasa imefika mahali wanataka na wao wasiishi kama misukule, wapate maendeleo, huduma kama wananchi.